Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umeendelea hii leo kwa maana ya KMC dhidi ya Young Africans. Mchezo umetamatika hapa kwa Young Africans kupata ushindi mnono wa goli 6-1. Pengine tunaungana na Movich, mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans, mashabiki maarufu kweli kweli ambao wanajua kulizungumza boli. Tuko naye hapa, ataleta tathmini yake baada ya mchezo huu. Movich, mambo vipi mzee wangu?
Poa, ni aje mwanangu?
Kama kawaida, mchezo umetamatika, ushindi mnono baada ya sare, hii leo mmerudi kileleni. Unazungumza nini mzee wangu?
Kwanza tumeshinda magoli 6, magoli ambayo ukipiga tathmini ni muda mrefu sana kuyafunga, lakini leo hii mwalimu ameonyesha mchezo wake wa pili. Mchezo wa kwanza kuanza vizuri, lakini mchezo wa pili umeona falsafa yake, alizungumza kwamba anapenda timu ishambulie, wengine wanamuita kama chizi wa kushambulia, ndicho ambacho umekiona. Umeona kuna muda Pacome, Azizi, Maxi, Chama wote walikuwepo na wakawa wanaleta mpira ambao wa utofauti zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki wa Yanga, cha kwanza tumefurahi kwa sababu raha ya kuwa shabiki ni kushangilia magoli mengi. Yaani kushangilia goli moja, goli mbili inategemea na aina ya mechi. Lakini mechi kama hii kwa wapinzani ambao umeona wameingia kwenye mfumo japo wako nyumbani, lakini tumetumia vizuri advantage ambayo tumetengeneza nafasi. Foul ambazo zimetokana kuchezewa rafu, of course Azizi katika penati alizozipata ameweza kufanya vizuri, amerekebisha makosa yake ya penati ambazo aliweza kuzikosa katika mechi ambazo zimepita. Kwa hiyo kwangu mimi cha kwanza nipeleke salamu hizi kwa mwalimu wetu, mwalimu ambaye ameingia katika kikosi cha Yanga, kikosi ambacho kina pressure kubwa sana, lakini tunaangalia tuko katika mbio za ubingwa. Tunaongoza kwa tofauti ya pointi 2. Hatujajua mwenzetu anavyocheza atapata matokeo au atasurua au itakuwaje, lakini cha msingi tunaangalia mpinzani wetu ambaye anakuja. Kwa hiyo dakika 90 zimekuwa dakika ambazo zenye furaha, zenye tabasamu kwa mashabiki, na leo ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo Yanga imetoa upendo kwa mashabiki wake.
Kama ambavyo umesema leo ni siku ya wapendanao, Aziz Ki ameonyesha upendo mkubwa kweli kweli kwa namna ambavyo amecheza hii leo. Ulitamani kuona hichi ambacho amekionyesha hii leo?
Of course anaenda kwenye ndoa. Mpira wa Tanzania ni tofauti na Ulaya. Umeona Azizi katikati baada ya timu ku flop kidogo, watu wakasema, wakaambia why Mobeto si nini, maneno mengi, lakini kumbe mtu alikuwa na mawazo ya kupata ndoa, lakini umeona amekubaliwa kwenda kufunga ndoa. Sasa hivi akili yake imetulia. Tunaelewa watu ambao wameingia kwenye ndoa wanakuwa na utulivu kweli kweli. Yaani ukimwona mwanaume kafanya maamuzi sahihi ya kuoa, ina maana ni mwanaume ambaye anafikiria vizuri, ni baba bora tunamuita. Kwa hiyo umeona Azizi amekuwa na ile pressure, mawazo yake, namna ambavyo anatoa pasi, namna ambavyo anafunga, namna ambavyo anapiga penalti, unaona kabisa huyo ni mume wa mtu. Yaani si kama unanielewa. Kwa hiyo kwetu sisi ndoa imekuwa ya faraja na ndoa imekuwa nzuri kwetu. Tunamtakia kila laheri. Kama ndoa anaweza kufunga goli 3 namna hii, tunatamani mchezaji yote ambaye yuko bachelor pale tumuozeshe, hata yani hata kama hataki anataka tutamuozesha, kwa sababu tunajua ukioa unatupa magoli, unatupa raha sisi wananchi. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri, tumtakie kila laheri kwenye majukumu yake mapya. Kwa Waislamu wanasema amefika nusu ya dini. Kwa hiyo kila laheri, na sisi tunahitaji tupate magoli mengi. Yaani kama inawezekana hata kuoa mke wa pili aoe tu, lakini sisi tunahitaji ushindi, na ndicho ambacho kimeweza kutokea siku ya leo.
Movich anasema mnashinda magoli mengi lakini ya penati kaka.
Ya penati sana tu. Sasa kama unachezwa foul unafanyaje ndugu yangu? Na mwalimu kuna moja mtu alishika mwalimu akabalance. Yaani ndugu yangu kuna mechi penati zinatoka 4 5. Yaani wewe haijalishi inakuwaje. Kama unacheza alafu inawekwa penati, hamna mambo ya kubalance. Nafikiri tumenyimwa na penati yetu ya tatu. Ilikuwa tuwe na hat-trick ya penati hapa kama ilivyokuwa kwa hat-trick ya Stephane Aziz Ki. So far tutoe salamu hizi kuelekea mechi ya tarehe 8. Sisi tushaanza maandalizi yetu mazuri na tunakuja kwa sababu hapa katikati mji ulitulia, lakini sasa naona kama mji umerudi kwenye kelele. Sasa na sisi tunaenda mdogo mdogo, yani hivi hivi, mtu atakula 6, atakula 7, atakula 8, wakija kushtuka tumechukua ubingwa.
Kevo, Movich, mwingine kitu ambacho kinazungumzwa sana ni nyie kuruhusu magoli kwa maana ya Djigui Diarra kutoa ile clean sheet yake. Na hii imekaaje kwenye swala la football? Kwa sababu tumekuwa tukiona mechi zingi ambazo mnapata magoli mengi mnaruhusu. Ni concentration inakuwa inapungua kwa wachezaji ama ni nini?
Hapana, ni mara chache sana timu inashinda 7-0. Ni chache sana, mara chache sana. Lakini utashangaa 7-1, 7-2 kwa sababu wewe unavyozidi kutengeneza nafasi na mwenzako anatengeneza nafasi. So far tuwapongeze, lakini tukianza kulaumu Diarra ni golikipa bora.
Mpaka sasa hivi, lakini tunaangalia tuna mabadiliko ya walimu ambao wametokea takriban watatu. Kwa hiyo kila mwalimu anakuja na foundation yake kuanzia kwenye ukabaji, eneo lao la chini low block, akija eneo la katikati middle block na eneo la juu kabisa. Kwa hiyo mwalimu akiwa kwenye maboresho, mifumo ikiwa tofauti tofauti, mpaka tuje tupate ile chemistry nzuri, unakuja tunaweza kuzuia. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kufunga magoli mengi hata kama utafungwa magoli machache na kuibuka na pointi nyingi kuliko kushinda goli moja bila. Kwa sababu ukiwa na tamaduni ya kushinda moja bila, itafika muda utakosa hilo goli moja. Lakini kama tunatengeneza nafasi nyingi na tunashinda nafasi nyingi, hata tukifungwa kwangu mimi inakuwa ni si jambo geni, ni jambo la kawaida.
Baadhi ya watu wameenda mbali, wanasema kwamba eneo la ulinzi wa Young Africans imedrop kwa sababu mara ya mwisho kufungwa na KMC ilikuwa ni 2021. Pengine wanasema ni mfano mzuri.
Hatujafungwa, wamepata bao.
Walipata goli kutoka 2021. Pengine hii inaweza ikawa ni kipimo kizuri cha kuonyesha kwamba nyie mmedrop kwenye eneo la ulinzi.
Unampiga mtu goli 6 afu una drop 6-1, 6-1.
Kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la ulinzi.
Hapana, hapana, hatuja drop kaka, hatuja drop. Yaani ku drop si kwa namna gani? Yaani ukiangalia kwenye timu ambazo zimefungwa magoli machache, Yanga tupo. Lakini Yanga ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo tukiacha hii mijadala, tuweke mijadala ambayo ina afya kwetu sisi. Yanga ndio anaongoza kwa kufunga magoli mengi. Nao tunaofunga magoli mengi ni wapinzani wetu tunaokutana nao. Kwa hiyo tuwadhibiti kwanza Yanga asifike goli 3, goli 4, goli 5, goli 6, alafu ndo tuje tujaji kwamba kwa nini Yanga anaruhusu. Mechi ijayo hata kama tutashinda 7-2, maadam tunakupiga viboko vingi, kwa sisi tuna faida, kwa sababu sisi tumeshangilia sana kuliko wewe.
Mwalimu anasema kuwa nafasi ya pili ni bora. Sasa hii leo anarudi kwenye nafasi ya kwanza ambapo Simba Sports Club ana kiporo.
Ni mind game, ni mind game ya mwalimu. Anajaribu kutoa pressure kwa wachezaji, kwa maana tunamkimbiza mtu kimya kimya. Umeona, hatukutegemea kama Simba ataangusha point dhidi ya Fountain, lakini sisi hatujategemea pia tutaangusha point, lakini namna ambavyo mechi zinaenda ndivyo ambavyo unacheza, unachanga karata zako vizuri. Kwa hiyo maadam tunaenda vizuri so far, tutafanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu mwache afanye kile ambacho anakiona kwake ni kizuri, atachaongea, lakini sisi mashabiki tuje kwa wingi uwanjani tuweze kushangilia timu yetu, na tunahitaji kushinda magoli mengi zaidi.
Nashukuru sana.
Asante.